Nimelala kama mchana, kila kitu naona nasoma madaftari yangu, yani kwenye maono ya usiku.
Okay.
Yani anasema niko, yani kama sikulala, anasema kama sikulala, yuko kwenye maono. Kila anachokisoma naona kinaingia na kikumbuka. Kila anachosoma kinakumbuka. Alafu ghafla anasema niliona mabegi matatu yamejaa nguo mapya, yamejaa Nikamwambia inua mikono juu tumshukuru Mungu kwa njia ya simu.
Yeah. nguo.
Kwa sababu mabegi yanaashiria vibebeo vyake vimebeba tena.
Okay.
Sababu ndoto zetu zinatuelimisha jambo linaloenda kutokea mbele.
Yeah.
Kuna watu wengine wanapuzia ndoto zao.
Yeah.
Wanasema inawezekana ni kazi za mchana. Si ulifanya mchana? Si kweli nasema kitu cha mchana? Si uamini sasa ilisema mchana, nimesema kweli? Kwani uongo?
Yeah. Yeah.
Sasa kuna wakati inasema mambo yanayokuja kesho kutwa. Kwa sababu hata Ayubu anasema katika Ayubu ile nadhani 33, mstari kama 10, 33 hivi inatueleza kitu kama hicho Ayubu. Anasema kwamba Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto. Anaweza kusema mara ya kwanza, ya pili, ya tatu mtu haelewi. Anajifunua katika usingizi mzito kitandani, anajifunua katika njozi, anamfunulia kitu.
Okay.
Anamwambia. Kuna wengine wamejaliwa, mimi mwenyewe nimejaliwa kwa sehemu. Yaani hii ni karama nilipata tu kwa neema ambayo kujikita kwenye maombi.
Okay.
Na hata kuithibitisha ni yenyewe nilipitisha kwenye vipimo kama unavyosema canon, yani ya Biblia.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kuna wale walinitangulia kama askofu wangu, yupo mchungaji mwingine anaitwa mchungaji Yohana Nyamakolo, naye alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana kunisaidia katika huduma.
Yeah. Yeah.
Sababu alinitangulia parefu.
Okay.
Aliniingiza kwenye maombi. Baada tukiomba naye, tuliombea hitaji moja la mtu mmoja alikuwa amekamatwa jela. Tukawa tunaomba mchana kabisa. Mchana tunaomba huku tunatembea, kila mtu anaenda kivyake anaomba. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Ghafla niliona amekuja mbele yangu anacheka yule jamaa.
Okay.
Niliwaambia tu nimeona amekuja anacheka, hebu tumshukuru Mungu.
Okay.
Tukamshukuru Mungu kwa sababu ni kitendo tayari nimekiona katika roho na kimethibitishia. Kesho yake akaja yule jamaa, akawa ametokea. Maono hayo niliyapima. Sasa watu wengi wanadharau ndoto kwa nini? Ndoto zina maana.
Okay.
Yale mabegi mapya yalibeba tena vitu vimejaa, yanawakilisha moyo wetu.
Yeah.
Moyo ukiwa mchafu haubebi.
Yeah.
Biblia inasema linda sana moyo kuliko vyote unafanyaje unavyolinda.
Yeah.
Sababu ndipo chemichemi za uzima zinapotokea. Uzima unakaa katika moyo.
Okay.
Sababu moyo ukichafuka mwili mzima umechafuka. Hatuna kitu tena.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye moyo panatokea uzima. Mawazo mabaya yakikaa moyoni hauna uponyaji.
Okay.
Watu wengi wanateseka kuponywa kwa sababu wameshika vitu moyoni. Kuna watu wana mioyo migumu kusamehe.
Yeah.
Unaweza kukuta mtu amemkosea mwenzake kwenye ndoa, anatembea naye miaka kwa kosa tu alimkosea kidogo. Mtu na baba yake na mama yake na mtoto wake, yani wanatembea wanajiita Wakristo alafu.
Yeah.
Na wengine wanajiita ni Waislamu hao wazuri tu, wanajiita wanamcha Mungu. Unajua kumcha Mungu ni kila mtu anasema anamcha Mungu.
Yeah.
Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Lakini sasa unawezaje kumcha Mungu umeshindwa kumsamehe rafiki yako, jirani yako?
Yeah.
Sasa unakuta ametembea naye muda mrefu, alafu anasema ninaenda kwenye kituo cha maombi, mchungaji uniombee. Wamewalaumu wachungaji wengi sana watu.
Yeah.
Wamewalaumu sana na wakasema mchungaji yule aliniombea ana nguvu za Mungu. Sio mchungaji ana nguvu za Mungu. Hana imani.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe hana imani.
Sio msafi.
Sio mzuri, hana imani. Hajakubali kupokea imani.
Yeah.
Hili ni jibu la Yesu. Yaani wakiniuliza swali hili nitawajibu kwenye Injili zote na hata mwanzo mpaka mwisho naweza nikawaambia kuhusu imani.
Yeah.
Imani ni msingi. Imani ni mbegu, ni mikono ya kupokelea.
Ndio.
Anasema imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho unakitarajia kitokee.
Yeah.
Kwa mfano mimi niliposikia taarifa za kurekodi kipindi hichi na yule ndugu aliponishirikisha kuhusu habari hizi, niliweka imani. Nikamwambia naenda Bukoba kwa imani, nitarudi tutafanya naye. Na mimi nikiwa namsikiza Roho Mtakatifu kwa imani. Sawa?
Mm.
Sasa siku ya niliporudi nilijua tu kwa imani lazima alisema nikirudi nitakuja. Nadhani leo ni hatimaye tumekuja, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi kile kitendo kilichoanza kwa imani kimezaliwa, si ndio?
Kimekamilika.
Kimekamilika. Sasa watu wengi wameshindwa kuitii imani. Imani inahitaji utii.
Okay.
Kitu cha kwanza imani. Imani inahitaji kitu cha kwanza kusikia. Yesu anasema nisikieni nyote na kufahamu. Inahitaji kusikia, maana kusikia kwenyewe kusikia kwa neno la Kristo, sio la babu wa mila wala mganga.
Okay.
Kusikia neno la Kristo lina uponyaji.
Ndio.
Injili itakuja ndani yako, wokovu utakuja ndani yako kwa kulisikia neno. Kwanza kusikia, kitu cha pili kufahamu. Nisikieni nyote na kufahamu. Kitu cha tatu kufata, kulitii neno linavyosema.
Okay.
Nne, kufuata maelekezo ya neno linavyosema. Watu wengi wameshindwa kupokea miujiza inayoendelea kutokea toka zamani. Na wanasema ilikoma, Na hata madhehebu makubwa wengine wanasema tumeokoka tunaenda mbinguni, wamepoteza ile ladha ya Mungu na nguvu ya Mungu na kuipinga Injili. Yani imekuwa ikijipinga na sasa wamejipinga zaidi kutokana na yale majina tena waliojiwekea, sisi ni watu fulani na wao ni sisi fulani na wao ni sisi fulani. Imetuletea ugumu sana wa kufanyaje, wa upana wa kwenda mbele zaidi.
Okay.
Imetuletea shida zaidi.
Sawa.
Okay. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi tunachokuja kukiona ni kwamba tunatakiwa kuamini, subiria katika imani, kuvumilia katika imani. Tunapovumilia katika imani, tunapokea yale tunayoyahitaji. Kwa hiyo watu wengi imani wameshindwa kuitii kwa sababu wameshindwa kuelewa kanuni zake. Imani ni nguvu inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Yaani ni kama vile mtambo. Tunasema mtambo kama vile nasema na kusema kutumia katapila.
Katapila.
Katapila linaweza kufanya vitu vigumu vya ajabu mpaka ukavishangaa. Tufanye kama hili mtambo linaitwa sijui ni litedrili sijui ni katapila lililotoboa huu mlima huko Kimambira, reli ya mwendokasi.
Okay.
Una kilomita sijui wanasema kadhaa hivi, sijazifuatilia sana, lakini ni parefu. Unapita sehemu mwamba chini. Sasa imani inazidi ile limtambo nguvu zake, kwa sababu ni nguvu inayofanya kazi katika ulimwengu wa nini?
Okay.
Wa roho.
Roho.
Alafu ni inafanya nguvu, ina nguvu kwa sababu msingi wake ni Kristo mwenyewe, ndio jiwe la msingi.
Yeah.
Sasa kwa sababu msingi umejenga katika imani ya Kristo, basi tambua nguvu ile inatenda kazi.
Okay.
Sasa kosa kubwa walipoikosea imani watu wengi, uvumilivu, kuto kuisikia, kuto kufanyaje kuitii, kuto kuifuata maelekezo yake, haiwezi kafanya majibu.
Yeah. Na wengine kuirahisisha, kujaribu shortcut, kuifanya nyepesi nyepesi fulani.
Wanairahisisha, wanataka shortcut hivi kwamba mtu anaweza akaja. Kwa mfano mimi sasa nikapata ufunuo, mtu amekuja tatizo lile tumeliombea muda mrefu, afu ufunuo unakuja unaniambia huyo mtu afunge toba labda siku 3, aombe maombi ya toba tu, wala asikae na vunja vunja roho, aombe toba tu.
Yeah.
Sasa unapompa ile maelekezo ufunge siku 3 na kuomba toba, unashangaa mtu mwingine ameenda afati, anaenda anakula hapo, ameshavunja ile nguvu.
Okay.
Ni mfano sasa tufanye mimi nilikuwa naenda sasa kurusha kile kichomi kwenye mgomba, napewa maelekezo.
Ndio. Yeah.
Sasa ningeacha kufuata maelekezo, je, kile kichomi kingeenda?
Kisingetimia.
Hakiwezi kwenda. Nataka kwenda kuua mtu, labda kumpiga kichaa, nisiende pale nilipoelekezwa, akiwezi, kitakuwa kimepotea. Siwezi ikatokea majibu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo imani inahitaji sana utii.
Ndio.
Utii ni kitu cha msingi sana, yani kusikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo. Yesu anakuja sehemu moja katika Yohana, ile Yohana sura ya 21 na mstari kuanzia hata ule wa kwanza ukienda mpaka kule chini kama wa 8. Lakini pointi zangu za msingi ziko kwenye mstari kama wa 3 mpaka wa 4 pale. Anasema hivi, akamkuta tena wanafunzi wake wako wanavuavua samaki huko. Akafika akauliza hivi, akamuuliza Simon Petro, je, wanangu mna kitoweo? Akasema hapana, hatuna kitoweo. Yaani inamaanisha labda aliuliza tu, jamani mna chakula leo jioni? Mna ugali au mna pilau? Leo mna bwabwa hapo? Hatuna. Kwa sababu Petro anasema alikuwa amevua sana usiku kucha. Ukisoma katika Marko, shahidi mwingine ni Luka, anatuambia kwamba Luka 5:5 anasema kwamba tumefanya kazi usiku kucha.
Yeah.
Yesu alipokuta tena, tumefanya kazi usiku kucha, tumevua tujapata kitu. Lakini pale alikubali akasema kwa neno lako nitazipeleka tena nyavu. Sasa kule katika mwandishi Yohana anatuelekeza zaidi, Yesu kule anatoa maelekezo zaidi.
Yeah.
Anasema hivi, je, mna kitoweo? Anasema hapana, hatuna kitoweo.
Yeah.
Ghafla anawapa maelekezo. Anamwambia sasa sikiliza. Fanya hivi, piga tena jarifa lako, chukua boti lako, nenda mpaka katikati kule kilindini, kisha ufike ulitupe jarife lako, yani lile kokoro au linaitwa nyavu, watu wengine wanaita kipe.
Yeah.
Lile linyavu lile limakila, jina lingine hata makila kukotea, ulitupe mkono wa kuume wa nini?
Yeah.
Wa chombo, nanyi mtapata samaki wengi.
Okay.
Sasa sikiliza, watu wengi wanapokosea hawapendi kufuata maelekezo, hawapendi kutii neno linavyosema.
Okay.
Sasa kama utii neno linavyosema utapata nini? Mimi natuma neno, sikuwa sifanye tu bila kuyatuma maneno.
Yeah.
Napata maelekezo na natuma neno kwa imani.
Yeah.
Mimi nafanya uchawi. Nilipomwamini Kristo, kisha nasoma neno, najua maisha ya Kristo, najua Biblia inatufunza 1 2 3, kisha natuma neno kupitia jina la Yesu, sawa?
Yeah.
Kwamba magonjwa fulani kwa jina la Yesu toka, na kuamuru toka, maana nimepewa mamlaka kutokana na mujibu wa Marko sura ile ya 6, ile ni 6, yes, ni sura ya 10 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 19.
Okay.
Anasema wanafunzi walirudi kwa furaha kwa sababu Mapepo wamewatii kwa jina lake. Yesu akasema ndio nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni.
Okay.
Hapo tunakuja kujibu hata ile swali la kuona uwezo wa Yesu ulivyo.
Okay.
Yesu mwenyewe anasema hivi, wale wanafunzi wanarudi wanasema walirudi kwa furaha wale 70 walipoenda kuhubiri kule Yesu alikowatuma waende. Katika Luka sura ya 10, 17 na 19 mstari. Biblia inasema wakarudi kwa furaha.
Yeah.
Kwa nini? Kwamba mapepo wamewatii. Wanasema mapepo wametutii kwa jina lako Bwana. Na mimi nilimuona shetani akaanguka kutoka mbinguni kama umeme, akaanguka chini. Yesu akasema hivi, nimewapa amri kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za nani, za ule mwovu, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Okay.
Sasa tunaona ukubwa na upana wa Yesu alivyo.
Mtu hapo nikuulize swali. Kuna mtu labda hajaelewa hapo.
Naam. Naam.
Akisema nge, mwingine yupo kimwili zaidi.
Naam.
Nge anajua ni yule mdudu anang'ata. Kwa kumkanyaga yule na nyoka yule au ni nini hapo inamaanisha?
Anang'ata. Anazungumzia mateso.
Okay.
Nge ana maumivu sana akikung'ata. Na alishaning'ata.
Yeah.
Alishaning'ata nge mtoto, nakumbuka nikiwa Katavi mjini nimelala chini hivi kwenye mkeka.
Yeah.
Alinipiga hapa nikasikia mwili upaja wote umeuma huko.
Yeah.
Kwa hiyo anapozungumzia nge anawakilisha kusema mateso yote tumepewa amri ya kuyadhibiti.
Okay. Ndio.
Kisha anazungumzia nyoka. Nyoka anamwakilisha shetani.
Okay.
Picha ya shetani kabisa. Ndio maana Biblia inasema mshtaki wenu ni kama simba, ibilisi kama simba, lakini unasema mwanzo anasema huyo ibilisi shetani, huyo nyoka utamponda kichwa kwa kisigino.
Yeah. Yeah.
Yes, shetani. Sasa ana umbo la nyoka na watu wengi wanaota nyoka. Anaota nyoka, nyoka, nyoka. Ukiota nyoka ni habari ya mizimu, habari ya uganga.
Okay.
Nyoka anakukimbiza, habari ya uchawi.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa nafanya na mtu mmoja, tuliongea naye kwa simu mbali. Mwaka juzi alikuwa na uvimbe tumboni. Uvimbe dada yule. Akawa jioni nikamuuliza, uko sehemu salama eh? Naomba nikuulize maswali mawili hivi. Ukinijibu na kuombea sasa hivi. Nikamuuliza, je, unaotaotaje? Unaota unazaa mtoto kwenye ndoto? Akasema hapana. Unanyonyesha? Hapana. Aha, unafanya mapenzi? Akasema hapana. Je, unaotaotaje? Akaniambia ninaota nyoka. Sasa anasema jana niliota ndoto nimesimama katikati ya kitanda, alafu nyoka akaja akaning'ata kidole cha katikati.
Okay.
Alivyoniambia hivyo mimi nilimwambia imetosha. Imetosha. Tulia tuombe. Uko sehemu salama? Ndio. Nikaomba naye kwa njia ya simu. Alikuwa Sumbawanga mjini.
Okay.
Nikaomba naye kwa njia ya simu. Piga asilia, mapepo, majini na kadhalika, tunaweza tukayaamuru yakaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo tumepewa neema kubwa sana kupitia jina la Yesu.
Okay. Yeah.
Neema ambayo ina nguvu isiyo ya kawaida. Ni neema ambayo inafanya mambo makubwa ya ajabu.
Okay.
Na kutoka hapo tulienda upeo zaidi. Nilikuwa natumia sanamu.
Sanamu.
Sanamu. Aiza nataka nikamfanye mtu kitu kibaya. Sasa nataka nitengeneze gonjwa kwa mtu, naenda nachukua sanda.
Yeah. Yeah.
Sanda mtu aliyekufa zamani anachukua sanda. Sio ile ya inainua dukani, hapana. Na naitafuta makaburini ile iliyo makaburini.
Ya makaburini. Okay.
Naipata kipande kidogo nachukua. Baada ya kuchukua kile kipande, labda nataka nikamtengenezee mtu yani ugonjwa, hata awe kilema, apate ajali awe kilema. Nachukua udongo kwenye kisuguu, tunaamini sana ule ndio mzuri wa kutumika.
Yeah.
Kisha nachukua ile sanda, nachukua na nguo ya kwake yule mtu kidogo kipande na kiagiza na kitafuta. Nachukua kile kipande natengeneza, nachukua sanamu naitengeneza vizuri.
Yeah.
Nachukua kitambaa kile, nachukua hata cha sanda naweka juu, natengeneza. Nikipata kucha au vitu vyote vya ule mtu pia nachanganya mle. Kisha natengeneza ile sanamu, naweza nikaitengeneza ikiwa kilema.
Okay.
Naitengeneza labda mguu kilema mmoja au natengeneza haina mguu mmoja umekatika hivi, umekatika.
Yeah.
Naenda kwenye kaburi pia.
Yeah.
Naenda nafika pale na naizika, nasema hivi, huyu ni fulani nimekuja kumzika hapa. Akisafiri siku yote apate ajali, mguu akate.
Okay.
Yaani hivyo tu, wakati mguu.
Yeah.
Nazika pale, naizika kwa ile jina. Sasa kwa njia hiyo hiyo kuna mtu mwingine alikuwa anaweza kumtibia kupitia hiyo njia ya sanamu. Nalizika ile sanamu kwamba naenda pale nazika ugonjwa wa yule fulani, yule fulani awe mzima. Umeona? Nazika vile, nazika hivyo.
Yeah.
Sasa nikatoka hapo nilikuwa natengeneza kitu kingine. Majini ya nyoka.
Okay.
Nyoka. Nyoka tunaona kibuyu eh?
Yeah.
Kibuyu kizuri, nimesema unaweza ukawekea maji, asali, uji, ukanywa. Masawa anavitumia sana kwa maziwa.
Yeah. Ukatumia kama chombo vizuri tu.
Kama chombo tu vizuri. Lakini matumizi mabaya ndio yanapelekea vibaya. Na natumia kile kibuyu.
Kwa mbegu za kibuyu nachukua kichwa cha kobra nyoka.
Ndio.
Amtafuta kobra namuua, nakata kichwa. Pap. Shakata kichwa, naenda kwenye kisuguu majira ya masika hivi, mvua zinanyesha. Naenda nachukua zile mbegu naziweka mle ndani ya kichwa.
Okay.
Nasema hivi, hapa nimekuja hapa kupanda jini la nyoka hapa.
Yeah.
Wewe sio kibuyu tena, ukiota hapa wewe ni nyoka.
Okay.
Wewe ni kobra. Nitakapokutuma kokote uende ukafanye.
Mm.
Sasa nakishapanda vile linachipua, linaanza kuota.
Yeah.
Likiota linaenda linarefuka, likirefuka naenda nalikata.
Yeah.
Nalikata kule panga moja hivi nikiwa nimefumba pumzi. Pap.
Mm.
Alafu naenda nalishika mkiani. Pap. Kile kichwani nalishika kule kichwani, kule linapoota kwenda kule nani ndio nafanya mkiani kule kichwani ndio kule nikokata.
Yeah. Okay.
Nalishika hivi. Pap.
Mm.
Nasema hivi, wewe kuanzia leo.
Mm.
Unasikiza ndugu mtangazaji? Nasema hivi, wewe kuanzia leo sio kibuyu tena.
Nakusikia. Mm.
Wewe ni jini la nyoka. Popote nitakapokutuma majini uende ukafanye kazi.
Okay.
Baada ya kuchukua lile naenda, naweza nikatengeneza kupitia lile nyoka wengi sana, kutuma maumivu ya nyoka. Njia yenyewe nikiamua labda mtu huyu atatokea huku, mtu anasema fulani agongwe na nyoka, kuna tega la nyoka, naweza nikatega manyoka kibao. Nikahama nikapanda zaidi daraja, nikatumia tena nyingine ya mti wa kamba. Ule mti wa kamba na kamba unaweza ukaikata hivi ukaparua kuleta chini kamba za mti.
Mm.
Kamba unaweza ukaivuta mti ukakata juu ukavuta chini kamba.
Yeah.
Sasa mimi naikata chini pap.
Mm.
Ndugu mtazamaji, mimi sikufundishi uganga wala uchawi, bali nakushuhudia kazi nilizokuwa nazifanya gizani zamani ambazo shetani alinifundisha.
Mm. Mm. Yeah.
Nadhani kama unanisikiza ni mganga kienyeji, Yesu anaweza kukuokoa, ana nguvu na mamlaka yote.
Mm.
Na watu wengi wamesema tuwaombee wafe, lakini hata mimi ningeombea leo ningekufa.
Mm.
Ndio maana Mungu amenipa haya yote kunipitisha huko ili nije nikushuhudie wewe mtu ambaye unasikiliza na kutazama.
Yeah. Mm.
Nalikata kwa chini pap.
Mm.
Baada ya kulikata nalivuta hivi.
Yeah.
Nalivuta likienda lile pu, likianguka nalitupa chini, nasema wewe kuanzia leo ni nyoka, sio kamba tena.
Yeah.
Nikichukua ile naanza kutengeneza dawa majini ya nyoka.
Okay.
Kwa hiyo natumia ile dawa yangu kwenye pembe, naanza kuchukua na ile kamba naitengeneza, naweza nikaenda kutega njiani.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta tu mtu anapita ghafla unasikia kagongo, au alilala kwenye ndoto anaota nyoka anamkimbiza.
Mm. Yeah. Yeah.
Na hilo jini sasa, nyoka huyo ang'ati tu kirahisi.
Mm.
Yaani hata ukikimbia na kukimbiza. Nyoka kawaida kukimbiza sio rahisi.
Au kawaida?
Sio rahisi.
Mm.
Yaani utaota hata kwenye ndoto unakimbizwa na nyoka mpaka kung'ata.
Mm.
Siku ya siku unasikia fulani kang'atwa na nyoka.
Okay.
Kafa.
Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa mikono yangu.
Mm. Yeah.
Na nilifundishwa na kumwamini yule mganga.
Yeah.
Alinishuhudia na akanielekeza vitu vya kwanza viwili vitatu, uwezo mkubwa ukapanuka.
Mm. Okay.
Kwa hizo ishara zote zikaanza kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo huo ni uwezo ambao nilikuwa nao.
Yeah.
Na amini kabisa kama tukimwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kila mtu anayeweza kufuatilia kwa makini na kusikiliza, hakika tutakuwa salama, kwa sababu katika Kristo Yesu kuna nguvu na uweza na mamlaka yote mikononi mwake.
Mm. Mm. Okay.
Amesema lolote, anamwambia Petro, najua mambo huu nimelijenga kanisa na wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa.
Mm. Mm.
Lolote utakalolifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni.
Okay.
Utakalolifungua hapa duniani limefunguliwa na mbinguni.
Mm.
Kwa hivyo watumishi wa Mungu wamepewa mamlaka. Iwe mshirika, iwe mchungaji, iwe nabii, iwe mtume, emradi amejitoa katika kweli ya Kristo na anasimamia kweli ya neno la Mungu, mamlaka ya Mungu inatenda kazi.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Hakuna uchawi, hakuna uganga. Watu wengi wakauliza juu. Uwezo mwingine ambao nilikuwa naufanya ni kitu kimoja ambacho nilikuwa nakiendelea kukifanya.
Ndio.
Kingine ni nilikuwa na uwezo wa nitengeneza shanga ambao ni ushanga ukiuona mzuri umechanganyika nyekundu na nyeupe na uvaa hapa.
Okay.
Kwa hali ya kawaida mtu alikuwa na niliuvaa mwenyewe.
Unavaa mwenyewe? Okay.
Na hata wengine kama waganga wakipenda niwatengenezee, kwa sababu ulikuwa ni mkubwa, unafanya kazi kubwa sana katika uganga.
Okay.
Yaani unaleta ulinzi, ulinzi, una mazingira fulani ya kujenga, kumfanya mtu kuwa na wigo mkubwa katika ule uganga anaofanya.
Mm. Yeah. Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natumia kutengeneza hizo shanga nyekundu na nyeupe nazichanganya, lakini mti ambao nilikuwa natengenezea, nachukua ile miti ambayo wanaekaga makaburini.
Mm. Mm.
Unakuta kaburi imefanywa, imechimbwa, wakati inakaribiwa kujaa, wanajaza ule udongo kwenye kaburi, wanawekaga miti hivi minne, sawa?
Ah, pembeni.
Yes, pembeni.
Hivi hiyo ipo kwenye makaburi ya Kiislamu, ya Kikristo au yote?
Yote wanaweka, hata Kiislamu wanaweka ili kupata level kaburi inapoishia, huko inapoishia.
Yote. Na ile huwa ni kwa ajili ya nini? Ah, level. Okay, sawa.
So unaona wanaweka hivi.
Aha.
Sasa mimi Nikaenda kwa maarifa kabisa ya wale mapepo. Nikaenda wakanielekeza, utachukua utatengeneza hii, utatumia kuitengeneza upate miti iliyoko juu ya kaburi waliitoa, wakaija wakaitupa hapa juu. Kwa hiyo mimi nikachukua ile, tena nilipata mti mzuri ambao unatengeneza ubani.
Okay.
Ile miti ipo kule kwenye makaburi fulani ya kanisa ambao walikuwa nasali kule Mwese.
Okay.
Nikaenda kwenye makaburi wanaozikia ya kanisa, nikaenda nikaikuta hii miti, nikachukua pingili, nikazikata kama pingili mbili.
Yeah. Yeah.
Nikaja nikazitengeneza, nikazitoboa kwenye uzi, nikaanza kuzisuka na ushanga mweupe na nyekundu. Hizi shanga zilikuwa na kazi. Nyeupe ni kuvuta watu, nyekundu ni kuweka ulinzi.
Okay.
Sasa ile miti nikaichukua, kisha nikachukua mafuta ya kasisi. Jana nilisema mafuta ya kasisi ni mafuta ya binadamu, na mafuta ya mbarika, mafuta ya simba, nikaweka kwa pamoja, nikachukua vitu vya mwilini kwangu nikavikaanga, nikasema hivi, wewe sio tena miti ya kawaida, wewe kuanzia sasa ni simba, wewe ni kobra, wewe ni chui, mkali, wewe ni jini fulani ambalo sasa utakuwa mtu akija anakuta simba, anakuta kobra, anakuta chui, anakuta kitu kile cha kutisha.
Yeah. Okay. Mnyama fulani au kitu fulani. Ndio.
Sasa anapokuja mtu ambaye ni tufanye kama anakuja kunijaribu, mchawi, anapokuja tu akiangalia vile miti viwili anaanza kujisema, mimi nilikuja bwana hapa, nilikuja hapa tayari kujaribu labda hivi na hivi, anaanza kujisema.
Yeah. Okay.
Na wakati mwingine mtu anataka kuja labda anasema mimi nataka nimpigie ramli. Unajua watu wanapenda kutabiriwa.
Yeah. Okay.
Sasa mimi simtabiri. Nakuwa na makusudi nafanya tu hivi. Akija akiangalia tu hapa, nakuwa nimenuia. Akiangalia tu hapa, anaanza kujieleza. Mimi nimekuja hapa na shida moja mbili tatu hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Ndio hivyo umemaliza.
Na lazima uongee ukweli au kuna
Ataongea ukweli ule ambao uko moyoni mwake. Kwa sababu akishaangalia hapa tu kuna roho inamuingia.
Okay.
Anapata shaka na hofu, anaanza kueleza. Kwa mfano mwaka 2010. Mwaka 2010 nilikuwa nimekaa kwenye nyumba yangu ya uganga. Nilipokuwa nimekaa, ghafla akaja jamaa mmoja.
Yeah.
Tulikuwa tunafahamiana, akaniambia ni mganga anatokea Kilosa.
Okay.
Akaja siku moja ananiambia nimfanyie jaribio la kumuua jamaa.
Mtu mwingine yani.
Mtu mwingine nimuue. Yaani yule bwana yule. Na ule mtaa tulikuwepo Mbuyuni. Mbuyuni ni msemo mmoja Morogoro, hapa Mbuyuni hapo, Mbuyuni hapo.
Okay, okay.
Na mto fulani, daraja fulani ukivuka hivi kuna kituo kinaitwa Mbuyuni hapo, na ni mji unaitwa Mbuyuni.
Okay.
Kuna ngome kidogo. So sio pa pole pole, kuna ngome ya uchawi kidogo iko pale, kuna watu wako wakubwa wakubwa. Nikakaa pale katikati na watu wengi walikuwa wananiona mimi kijana mdogo mdogo, wanasema wewe kijana kwani ukae hapa? Siku moja washanisukumia sea la kuku, likakaa kwenye uganga, likaja likafa kwenye makopo ya dawa hivi, likafa hivi.
Yeah.
Limekaa hivi, halijapiga hata dawa moja ikaenda pembeni, limekufa hivi.
Lini hilo?
Likuku.
Ah, kuku.
Kuku ikaja ikafa hivi. Lakini sasa haikuwa kuku ya kawaida.
Eh.
Ilikuwa ni kama sea wamelisukuma, yani pepo.
Sea ni nini? Ah, jini.
Tunapozungumzia sea tunazungumzia aina ya, hiyo ni lugha tunaitumia sana bara.
Eh.
Yaani ni pepo ambalo linakuja yani kwa mfumo labda wa kuku, labda mbwa, ng'ombe, kitu fulani kinatumwa kwa njia hiyo, au mtu anaweza kaja kwa njia hiyo akafa kwa njia hiyo.
Okay.
Sasa ile kuku ikawa imesukuma imekuja. Sasa niliporudi tu kwenye kambi ile, mapepo yakalipuka yakasema hii kuku imetoka eti nilikuwa nakaa ofisi yangu hivi, yakasema imetoka huko wapi, tuseme huko magharibi, imetoka magharibi. Sasa magharibi kulikuwa na mganga na alikuwa anaaminika sana huyo mwamba pale Mbuyuni.
Okay. Ni mwamba.
Ha, nasema mwamba hamna. Angekuwa mwamba ingejulikana hiki kilichotokea. Mbona hii imekufa hapa?
Eh.
Ilikufa karibia na madawa, makopo ya madawa, imekufa hapa karibia na makopo ya madawa, imekufa ile kuku.
Eh. Okay.
Nikaichukua nikaenda nikaiweka dawa, nikaifunika, nikaitupa, nikasema atajua alichofanya hivi, atajua mwenyewe, nikaitupa porini.
Kuku kama ile huwezi mtu ukaila.
Hapana.
Ukila nini kinatokea?
Ile sio kuku ya kawaida.
Lakini sana nyama ile. Unaona ukileta ubishi tu ule ukaange ule nini, eh?
Inaonekana nyama, unaona kwa macho unaweza kuona nyama tu nzuri, lakini sio nzuri ya kula kwa sababu ile inakuwa tayari imeletwa katika hali ya kipepo yani.
Ah.
Sio nzuri.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo nikaitupa. Siku nyingine nilikuwa naweka zindiko moja mlango huu na mlango huu. Ile nyumba yangu ina milango miwili. Nilikuwa nazika pembe za kondoo.
Okay.
Pembe za kondoo, watu wengi, kuna watu wengine wanafuatilia saizi wanasikiliza. Acha nikuelekeze kitu kimoja ukisikilize. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Kuna madhara makubwa sana kwa watu kutumia pembe ya kondoo kuizika ardhini kwa ajili ya kufanya zindiko kwenye nyumba na ikaja ikachinjiwa damu aidha ya kondoo aidha ya kuku. Kuna hatari kubwa. Sababu pembe ya kondoo ni kafara kubwa katika makafara yanayotumika.
Okay.
Kwa sababu hata kwenye Biblia kondoo anahesabika yupo, anaandikwa pale ni kiumbe mmoja mtaratibu mpole, na upande wa pili tunamtumia sana kufanya kazi za kichawi. Sasa nikiwa nazika pembe ya kondoo kwenye mlango wangu wa nyumba ya huku, ulikuwa na mwaka 2010, mwaka mpya usiku.
Yeah. Yeah.
Mwaka mpya kabisa. Ulinyesha mvua kubwa, mtu anayekumbuka hapa Morogoro, mvua kubwa sana, ni historia kubwa. Nilikuwa na jamaa mmoja Mfipa anatokea Dar es Salaam na alikuja kunichukua tuende naye Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa nikiwa nachimba, ghafla akaja binti mmoja wa kike. Amevaa nguo ya hapa, amefungia hapa.
Saa ngapi hiyo?
Usiku wa saa 6.
Usiku wa saa 6.
Mvua kubwa imenyesha. Yani Niko kwenye nyumba yangu ya uganga.
Uko sehemu gani hiyo?
Sasa anakuja kuniwangia, yani kunijaribu. Niko napanga hivi mkononi, nimevaa kaniki. Nachimbia hivi nikamwona anakuja kule hivi speed, anakuja na nyata hivi. Anatokea kule. Ile nyumba ilikuwa imekaa kwa hivi. Sasa akaja kwa hapa ili aje mlangoni, akaingia kwa hapa pap, akaji hapa. Alafu akatokea hapa chap. Alipotokea hapa chap, mimi nikarudi kwa ndani chap. Aliporudi kwa ndani akaja paka mlangoni, akaangalia hivi mlangoni. Akaniona akasema sasa hizi, nikamwambia moyoni umekoma. Moyoni. Moyoni nilimwambia umekoma. Alipokatiza hivi kwa nyuma kuna makaburi hapo Mbuyuni. Watu wanazungumza hivyo wa Morogoro waliko Mbuyuni watajua. Kuna makaburi hapo nyuma hivi ukirudi kwa hiyo njia ni kitu cha ajabu sana kwa mwanamke kutembea saa 6.
Okay.
Alafu kawaida afu arudie makaburini.
Oh, yeah, ni kweli.
Sio kitu cha rahisi kwa sababu kwa mwanamke binti afu amefunga nguo hivi. Yaani sikuamini alikuwa anakuja kuanga, nikauchota ule mguu pap. Nikasema wewe umenikoma, utajua utakiona cha moto. Aliyekutuma. Nikaweka kwenye kiberiti, nikachukua dawa nikaweka, nikafunga, nikaziweka sehemu. Nikasema utajua mwenyewe. Tayari hapo maana yake nimenuia kama kufa akafe.
Okay.
Unaona eh? Hicho walikuja kunijaribu kwa njia hiyo. Lakini
Nini kiliendelea kwa huyu?
Baada ya huyo sikujua hata alipotelea, mimi sikumjua maana sikujua hata mtaa anaotokea.
Okay.
Sikujua. Kitu nilikuwa nasema ile irizi. Ile irizi unaiona nyekundu na nyeupe, nyekundu ni kuweka ulinzi, nyeupe ni kuvuta. Na kitu kingine kupitia hiyo hii hapa inamaanisha tayari inakuwa na uwezo wa chochote ninachokitaka. Naweza nikasemea, nikainuia, nikalala, na kama nahitaji fedha kesho mtu akaja anahitaji nimfanyie kitu akaniachia pesa.
Okay.
Kwa hiyo ina uwezo mkubwa. Akaweza akaja mtu pale kwenye uganga na kutaka kumtibia, akiona tu ana mapepo ya anakuwa bubu ghafla.
Okay.
Naendelea kwenye lile pembe. Lile pembe mtu anayelitumia kuzika, akaleta na kuku akazika. Maana yake amefanya agano endelevu kwenye kizazi chao.
Okay.
Kama alikuwa baba alitoa ile damu akafara akazika pembe na wakachinjia damu na akaambiwa kila mwezi au kila mwaka tutachinjia damu. Ghafla yule baba akaja akafa pasipo kujua alimrithisha mtu mwingine. Kuna watu wana hivyo vitu lakini na watoto wao wamekuwa wakubwa wamejitambua. Anapoenda kumwambia kwa mfano, bwana na maarifa fulani nilikuwa nayafanya ndio tunapata pesa au ulinzi. Kwa hiyo bwana nikukabidhi, akikataa jua hilo jamaa linamsumbua.
Okay.
Sasa akaja akafa, lile pembe lile linawatesa ile familia.
Okay.
Litaanza kuwanyonya damu, litaanza kuua. Kwa mfano mmoja, kuna mtu mmoja alinunua live. Liliwatesa. Akaenda tu kununua. Hawa watu wanapenda kushirikina kwenda kununua. Kuna sehemu nilieleza kwenye kipengele cha nyuma hapo. Nikasema kuna mtu anakuja kwangu anasema naomba, mimi nimechoka, naomba uniuzie maarifa hayo niyafanye mwenyewe.
Okay.
Sasa cha ajabu atakaponunua yale maarifa nitakapomuuzia, namuuzia kitu ambacho kilishanikera, kibaya, sikipendi.
Umekichoka.
Nimekichoka, namuuzia lile pembe baya ile, namwambia wewe chukua ile hapo utaenda kulichinjia damu ya kuku kila mwezi. Sasa mtu mmoja akaenda kanunua la hivi huko mazingira ya vijijini kwetu, akanunua la hivyo. Likaanza kufanya vitu vya ajabu, linakuja linalala na watoto wake, linakula mahindi, linakula miogo, linakula unga akiweka ndani, linakula mboga, linakula hela, zinachukua hela. Yaani tabu. Alikuja kupata neema ya kusikia Injili. Ndio amani yake na Mungu mpaka leo. Ndio amani yake na Mungu mpaka leo.
Linakula hadi mboga.
Kula mboga, yani chochote kitakachokiacha ndani linakomba, unga linakomba, lima miogo linakomba, mahindi linakomba, ndizi linakomba.
Sasa linakula kweli au linaharibu tu?
Ndio hivyo katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Mapepo yanafanya kazi. Kwa hiyo linaweza kuwa linasambaratisha kwa njia fulani, labda watu wanachukua, linapeleka, linahamisha, sijui. Linapeleka, unaona?
Okay.
Kwa hiyo nini kinachoendelea? Huo ni uwezo shetani alinipa. Lakini nini nasema? Tukimwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndugu mtazamaji unaonisikiliza, kunawezekana nazungumza sasa hivi kuna mtu amechimbia mapembe na yamekuwa shida kuyatoa, anaogopa.
Okay.
Nataka nikwambie kama upo Tanzania, upo kwenye taifa lolote hapa duniani, ulipewa vitu kama vya namna hiyo na vinakusumbua, nataka nikushauri. Tafuta mtu aliyeokoka, amesimama na Bwana Yesu, kisha mwendee, muombe, nenda naye, ataenda kuomba na kuvunja hiyo roho na kuyachoma yale mapembe yatakuwa yamekufa.
Yeah.
Na kama kwenu kuna vitu kama vya namna hiyo, jaribu kuanza kupeleleza kulikuwa na agano lipi limefanyika, vifo vya ajabu ajabu. Fuatilia vizuri, chunguza babu wa kale alifanya nini, Baba yako alifanya nini?
Yeah.
Kuna watu wengine hata wakulisi kutoka kwa babu zao, lakini wamelisi kutoka kwa waganga wa kienyeji. Na hayo mambo yanaendelea kuwatesa. Sababu hivyo vitu tumekuwa tukivifanya. Sababu ile pembe ya kondoo inabeba thamani kubwa sana, ni yani ina nguvu kubwa sana katika agano la uchawi.
Okay.
Kuzindika au kufanya vitu. Kuna mtu mwingine anaweza kusema nyumba yangu nataka nijenge, baada ya kujenga nataka tuzike kondoo. Mimi namwambia kafara la pale tutafanya tuzike kondoo, ili mtu yote akija asikuweze kukuangalia kukuona.
Yeah.
Nyumba yako isichezewe na mtu yote. Tunamzika kondoo akiwa mzima, tunachimba kaburi ndani ya nyumba, chumba, anazikwa akiwa mzima kondoo chini.
Okay.
Baadaye atakufa kule kule ardhini akiwa mzima kule chini. Baada ya kufa yule kondoo kule chini, ile nyumba tumeifanyia agano, tumeizindika, na hilo agano atakuwa anachinja damu kila baada ya siku, mwaka au mwezi, anachinja damu kwa ajili ya kufanya hilo agano na kuliumua zaidi. Sasa madhara ya ile nyumba ni nini? Watu wengi wamekutana na nyumba kama za hivyo. Wengine ni wapangaji wanakaa. Wanazikimbia nyumba kwa sababu kuna magano kama haya. Na wale wenye nyumba ishakufa, yanakula damu haya. Wengine mimba zinatoka hiyo nyumba, akienda kikaa hiyo nyumba mimba zinatoka na kutoka na kutoka na kutoka tu.
Yeah.
Yani unakuta mama na yule aliyokuwepo alikuwa analilisha damu amekisha kufa. Inaleta changamoto, unaona?
Kuna mtu anaweza kauliza hapo kwamba umetolea mfano kwa sababu hiyo nishaisikia pia sana ambayo mtu familia fulani imefanya zindiko la namna hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine ni ng'ombe, pengine ni kondoo kama ulivyotaja, au ni mbuzi.
Yes.
Amechimbiwa pale mbele. Amezikwa mzima mzima. Sawa?
Ndio.
Lakini kwenye nani yake pale wenyewe hawakuwahi kuambiwa labda au
Na kiko sehemu fulani kitu fulani.
Hawakuwahi kuambiwa labda kila baada ya muda fulani mchinjie kitu fulani. Uliambiwa tu bana, hii tumezindika hapa, tumemaliza.
Tumemaliza.
Mtu wa hivyo inakuwaje? Ana kitu kile kitaendelea kuwepo pale au ilishatoka tu kama ilivyofanyika?
Na nataka niseme kwamba ina madhara na bado inakuwa na madhara makubwa kwa sababu kitu alichokifanya kwanza ametoa sadaka ya damu.
Okay.
Sadaka ya damu amejungamanisha na madhabahu ya kichawi.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anayofanya kazi pale ni uchawi, ni mapepo. Sasa nini kinachoendelea? Ina maana kuna nguvu kubwa ya wachawi pia kumwangalia, maana pale wameweka rada.
Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa wachawi wakubwa wataka kuja wakimzidi yule mchawi aliyotega ile kombora pale. Ile dawa pale, ina maana wanawatesa na kuzidi kuwakandamiza. Yaweze kuacha tu hiyo kuwakandamiza, maisha yao kizazi hadi kizazi kitaendelea kutumikia huo uchawi.
Okay.
Kutumikia hayo maagano, kwa sababu lile ni agano.
Okay.
Unajua tunapohitaji kitu, nilisema jana sikufika sana mbali kwenye habari za kutoa hizi sadaka.
Yeah.
Tunapotoa sadaka hizi ya kuku, aiza mbuzi, ni kuonyesha moyo ninamtolea nani?
Okay.
Nalifunga agano, si ndio eh?
Yeah.
Nalifunga agano.
Yeah.
Nalifunga agano kabisa kwamba namwamini huyu Mungu ambaye namwamini sasa hivi wa mganga huyu, ndiye nafunga naye agano sasa hivi.
Okay.